Okay, huyu anasema shikamoo Dr. J, akaambia marahaba, pole na majukumu. Okay, anasema asante. Anasema samahani, naomba kuuliza hivi mwanamke anapokuwa akitumia uzazi, hivi mwanamke ukitumia uzazi wa mpango, kutokuziona siku zako wakati huo ni halali au ni tatizo, yaani ugonjwa? Okay, tunaweza tukasema ni ugonjwa ama sio ugonjwa, lakini kiafya ili ni tatizo. Maana Mwenyezi Mungu alivyokuumba, alikuumba upate damu ya kila mwezi. Na pata wanawake ambao wanasema wanatumia njia za uzazi wa mpango za kisasa ambazo zimewaathiri kwa kiwango kikubwa, hawapati damu ya hedhi. Mwingine anakuambia dokta, na miaka 2 na miaka 3. Sasa wanafunzi wangu ambao mnanifuatilia hapa, naomba niwaambie kwamba hii siyo hali ya kawaida. Tafadhali, kama ni mwanaume unatazama video hii sasa hivi, naomba nikwambie kabisa, ukiona mke wako haingii hedhi, hicho sio kitu cha kufurahia, kwa sababu mmeenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alivyokuwa anaruhusu mke wako apate damu ya kila mwezi, alikuwa na makusudio makubwa sana, ili kwamba ile damu iweze kutoka. Inapokuwa haitoki, jiulize inakwenda wapi, athari zake kiafya inakuwaje? Wanawake wengi leo hii wananitafuta, wana changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Kuna wengine imefikia hatua mbaya, uvimbe umeshakuwa mkubwa, amekwenda kufanyiwa operation. Nina wanawake wengi wengi sana ambao wana changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu, baadhi ambao nimeshawasaidia. Rai yangu ni hii hapa kwa wale wote ambao mnanifuatilia katika channel hii, au kama ndio unaona video hii kwa mara ya kwanza, usiruhusu mke wako akatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango. Ila kama anatumia haimuathiri kwa namna yoyote, anapata damu ya kila hedhi, anapata damu kila mwezi, kila hedhi yake anapata damu, lakini hapati changamoto yoyote, iwe ni maumivu ya kichwa, iwe ni kizunguzungu, kukosa hamu ya tendo la ndoa, uke kuwa mkavu mara zote, ni moja ya changamoto ambazo wanawake wana experience. Kama mke wako hapati hizo changamoto zote, basi anaweza akaendelea kutumia. Lakini kama mke wako anapata changamoto kutokana na njia za kisasa za uzazi wa mpango ambazo anatumia, acha, msitishe kwa sasa hivi. Tuna njia zetu za asili. Shida ni kwamba wazungu wamekuja kutuathiri. Tumeona kwamba njia za asili za kwetu tulizokuwa tunatumia mabibi zetu hazifai, hazina mpango, lakini ni njia ambazo ziliwasaidia mabibi zetu wakapangilia watoto wao vizuri na wakaenda vizuri. Nina dawa maalum ambayo itakusaidia mwanamke kupangilia uzazi wako vizuri. Dawa hii ni ya kienyeji. Naomba nisisitize, dawa hii ni ya kienyeji, naomba tuwasiliane. Hii ni dawa ya asili ya uzazi wa mpango, na iweke katika posti inayokuja muweze kuiona yote. Ni dawa ya kunywa, lakini inakuja na maelekezo yake mengine.